Tunapozungumzia tafsiri ya timu ya wananchi tunamaanisha nini? Leo nitakuja na tafsiri ya kwa nini Yanga ni timu ya wananchi. Yanga African ilianzishwa mwaka 1939, lakini historia yake inarudi nyuma mpaka mwaka 1926. Timu hii ilianzishwa na vijana waliokuwemo kwenye vuguvugu la kisiasa la African Association. Taasisi ya African Association ilisambazwa nchi nzima ambako pia walianzisha timu zao zilizoathiri jina la Africa. African Sports ya Tanga ni mfano wa timu zote zilizokuwa na undugu wa damu na Yanga Africans. African Associations ndiyo iliyokuja kuzaa TANU ambacho ndicho chama kilicholeta uhuru. Mwaka 1936 Yanga iligawanyika na kundi lililojitenga likajiita Sunderland. Walianza kama Night Eagles ambao sasa ni Simba. Timu zote mbili zilihusika na harakati za uhuru, kila moja kwa nafasi yake, japo Yanga iliendelea kubaki kama timu ya chama. Matawi ya Yanga yalitumika kuhamasisha watu kujiunga na TANU na kadi za TANU zilipatikana kwenye matawi hayo. Tunapozungumzia uhuru wa nchi, huwezi kuitenga Yanga hata kidogo. Ndio maana Yanga inaitwa timu ya wananchi kwa sababu wananchi walitumia kutafuta uhuru wao.